Hii mwezi sioni ikiwa mbaya lakini unajua watu walikula vibaya Christmas. So lazima kuumwa kidogo kichwa, tumbo, walikula school fees, wakakula rent. So lazima tu waumwe. So patient next. Ni nini unakuja unatetemeka hivi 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 unatetemeka? Majina yako kwanza?
Alikiki.
Alekiki.
Eh.
Alekiki. So Alekiki unaumwa na wapi?
Na mwili yote.
Na mwili yote.
Eh.
So inamaanisha hakuna mahali umwe. Unamaanisha unauma mpaka na nywele.
Hata nywele.
Unasikia uchungu juu mwili yote iko na nywele, iko na everywhere.
Sana.
Bas, acha tukupime. Nilikwambia hapa Mubaite Clinic huwa tunasikiza mtoto, tusikize nywele. Hey, hebu tusikize kucha. Ah, nishaelewa. Nishaelewa shida zako. Kuna kitu inaitwa piston. Piston za mwili yako zimeisha zote, tuna replace ine. Moja na kulipisha 5000, hiyo ni 20,000. Na kuna kitu inaitwa crank shaft. Hiyo ndio inafanyanga kucha zikae stable, unaona? Zikae stable, lakini sasa kucha zako nimesikiza zina shake. Hiyo ni crank shaft imeisha. Na kuna kitu inaitwa cylinder.
This man.
Cylinder ndio inakufanyanga ukisimama hivi, ukitembea watu wanaona umesimama straight. So hii cylinder tunalipishanga 8000, lakini juu ni Januari tunakulipisha 30.
Eh.
30 na utatoa consultation ya 4,000. So pesa yako yote nikikuhesabia hii kuweka piston nne, crankshaft mbili ndio kucha zikuwe stable. Na hii cylinder pia ndio inakusaidia nywele yako imee ikienda juu. Unaona saa hii inaanza kumea ikitoka nje.
Confused generation.
Unanielewa? So hii lazima tu replace cylinder. So zote uko na 120,000.
Eh.
Why are you running?
Sina.
Unajua tusipochange hizo vitu wewe huta survive in January. Yaani mtu unamwambia zile vitu zinamuuma, hataki. Sawa, shauri yake. Shauri yake acha aende. Allah.